Kuna baadhi ya wasanii ni lazima wazungumzwe kwenye mitandao ya kijamii, watatrendi kwa story mbalimbali, na moja kati ya wasanii ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni star wa muziki kutoka barani Afrika nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ni msanii ambaye tumezoea anazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa namna nzuri, lakini sometimes kwa vitu ambavyo anavifanya vinakuwa vimeenda ndivyo sivyo. Lakini nikukumbushe tu, katika miezi hii miwili iliyopita Diamond Platnumz alivuta ndinga ya kwanza, nikimaanisha alinunua gari ya kwanza, na kwa kuna rumors nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hiyo gari sio mpya, imepelekwa service baada ya kununua kwa mtoto wa tajiri fulani hivi nchini Tanzania. Lakini Diamond hakuweza kuzungumza chochote kuhusiana na gari hiyo. Lakini Diamond alifanikiwa kununua gari nyingine ambapo alionekana na akaiposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wakazungumza kuhusiana na gari hiyo. Lakini baada ya hapo msanii huyo alienda kushiriki tuzo za BET ambapo kama unavyofahamu Burna Boy kutoka nchini Nigeria ndo aliibuka mshindi wa tuzo hizo za BET katika hiyo category ambayo alikuwa akiwania yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini msanii huyo akurudi Bongo kwa muda huo, alibaki nchini Marekani kwa ajili ya kukutana na baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri Marekani, wakongwe na wa sasa hivi pia, kwa ajili ya kufanya nao kazi. Kama unavyofahamu msanii Diamond anakamilisha albamu yake, kwa hiyo wengi tunaamini kukutana kwake na wasanii hao huenda ikawa ni moja kati ya kazi ambazo tunazitegemea pengine kuziona katika albamu yake hiyo. Lakini msanii Diamond inavyosemekana amerudi Bongo siku ya jana, na msanii huyo ambaye ni CEO wa Wasafi Media Simba, siku ya leo ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuamua kuvuta ndinga ya ndoto yake, nikimaanisha gari aina ya Rolls Royce ya mwaka 2021. Gari hiyo nikwambie tu ina thamani zaidi ya dola za Kimarekani 650,000 ambao ni sawasawa na shilingi bilioni 1.5, ambayo hiyo unaambiwa ni kabla ya kulipia ushuru. Nikwambie tu gari hiyo imepokelewa leo kutoka bandarini na star huyo mwenyewe Diamond Platnumz baada ya kuiagiza tangu mwezi mmoja uliopita. Diamond alishawahi kuweka wazi muda mrefu kwamba gari ya ndoto zake ni Rolls Royce Cars, ambapo tunaamini kwamba ukiwa umetimiza moja ya kitu ambacho unakitamani sana kwenye maisha yako, basi unaweza ukalala usingizi mzuri sana, kwa sababu ni moja kati ya lengo ambalo umefanikiwa kulitimiza. Mimi nataka nikusanue kitu kimoja ambacho hii inakuwa ni gari ya tatu ya kifahari kwa msanii huyo Diamond Platnumz kununua ndani ya kipindi cha miezi miwili baada ya kuvuta zile gari zake mbili ambazo nilikuwa nimekuambia wiki kadhaa zilizopita. Celeb Africa TV tunakwambia tu big congratulations kwa Simba baada ya kufanikisha moja kati ya ndoto zako. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa zile trending story ndani na nje ya Tanzania ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel, kutufollow kwenye Instagram page yetu pamoja na Facebook na Twitter at Celeb Africa TV.